Naam, moja kwa moja na kupeleka mpaka pale tulipoishia jana katika tamthilia yako pendwa kabisa, tamthilia ya The Revenge. Mimi ni Ima the Lightweight Man na hii ni Hengetv, lakini make sure kwamba una subscribe na kisha unabonyeza hiyo alama ya kengele ili usipitwe na chochote tunapokuwekea katika chaneli yako pendwa kabisa. Tunazidi kuona visa na visasi ambavyo vinaendelea katika tamthilia hii ya The Revenge, lakini yote ya yote, twende tukaone nini kimejiri katika episode hii inayofuata katika tamthilia yako pendwa ya The Revenge. Shuhudia mambo yanavyoendelea.
Hazal, mtoto wako ndio mtu ambaye atakuwa kwa mkono wake mwenyewe, sio kwa mipango ya watu wengine, ni kwa mpango wangu mimi.
Dua la kuku alimpa timu wewe.
Lakini sijui bibi amejipanga vipi, maana bibi naye yuko vizuri kwenye mipango Aziza. Namkubali sana. Basi turudi tena kwa hawa wapenda nao ambao penzi lao tayari limeshaingia doa. Miran pamoja na bibi ya Rehani. Twende tukawapate.
Nani?
Kama usije kumgusa mtoto wangu.
Ni mtoto wako. Mtoto wangu yuko kwenye chumba cha upasuaji.
Namba 2.
Ondokeni hapa. Mwenye makosa.
Sihusiki chochote kile.
Lolote. Ulisema ni lazima ulipize kisasi chako. Ulitamani Hazar Shadolu azikwe akiwa hai ili upate amani ya moyo wako, si ndio? Na sasa unasema hujamfanya chochote. Tia macho, masikio au wewe natakiwa kumlaumu nani?
Sikatai, niliongea. Ndio niliongea. Na sijakataa. Ni kweli nilikuwa nataka baba yako afe. Nilisema hivyo kwa sababu ya matendo yake tu.
Hivi wewe mbona haupendi kuelewa? Baba yangu hajawahi kuikosea familia yako hata siku moja. Hata wewe unajua baba ana huruma sana na anataka haki itendeke. Lakini unapata wapi ujasiri wa kusema haya yote?
Rehan, hebu nisikilize. Nilienda jikoni, alafu nikarudi ndani. Alikuwa chini.
Toa mkono wako haraka.
Miran alitahidi sana kumwelezea Rehan kilichotokea, lakini Rehan ameshachanganyikiwa.
Hawezi kukubali.
Haelewi chochote. Anachojua kwamba Mirani ni adui wa babake. Kwa hiyo alikuwa anafanya jitihada za kupata ukweli ili amwambie Mirani ile akili kwamba yeye babake ni adui yake aiache.
Ndio.
Umeona? Kwa bahati mbaya ndio ikatokea hilo la kutokea na hatujui itakuwaje. Lakini jana pia katikati ya majonzi bibie Rehan anapata habari kwamba mama yake ni mjamzito. Nesi hapo ulimsikia kwa mbali mama Rehan anaambia niachie mkono, niachie. Wakawa wameingia.
Hao mama wameamua.
Wameamua kweli kweli, wameingia kwenye chumba ambacho alikopelekwa mapumziko. Nesi anamwambia sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya huyu mtoto alikuwa tumboni mwako. Hayo maneno anayasikia Rehan kwenye kile chumba, anashangaa. Mama anamwambia ndiyo, mimi ni mjamzito.
Imekuwaje?
Mbona hukuniambia mama? Kuna nini? Basi pale akampa pole na mwisho siku akatoka. Kutoka nje mama Rehan anakutana na Miran, bado anaendelea kumkandamiza na maneno mazito. Twende tukawasikie.
Hapa kutucheka kwa maumivu ambayo ametupa. Ona, haya, angalia sasa, tayari kufa na baba wa familia yetu. Umefanikiwa Miran, umefanikiwa kufanya tu watu wenye huzuni, lakini nakuombea kwa Mungu usije kuwa na furaha maisha yako yote. Nakuombea uje kuteseka na Mungu atakuadabisha. Mungu akuadhibu kwa kile ulichokifanya.
Niliwaniamini hao. Sijui kaka.
Maskini.
Ni huruma sana Miran, maskini ya Mungu.
Alafu Firat kamjibu kama kawaida, tusijui yani.
Yani afu kiacha hivyo tatizo lake yeye mdomo wake ndio unaomponza Miran kwa sababu asubuhi yake umeona, asubuhi Alienda kumsema kwa watu wote pale nyumbani kwamba wewe ndio adui yangu, wewe wazazi wangu, lazima atalipiza kisasi, lakini anatafuta ushahidi wa kumfanya yule bwana aonekana na hatia.
Kuropoka ropoka.
Sasa ushahidi hajaupata, bwana kaanguka pale, kapasuka mgongo. Si itakuwaje? Na ukiacha hiyo sasa, kuna kitu Miran amekiongea nacho kitu ambacho ninakiona mimi penzi lake kwa Rehan. Twende tukamsikie.
Nampoteza Rehan hivi hivi kaka, nampoteza. Usijali kaka, haumpotezi mtu yoyote. Tulia kwanza, mpe muda kwa sasa. Naamini Rehan atakuwa sawa. Nashukuru uko na mimi. Wewe ni kaka mwema. Najua nilikosea na nilivunja moyo wako sana, lakini daima umekuwa ndugu na hujawahi kuniacha.
Haya mambo hayo anampoteza Rehan hivi hivi. Na kweli ndugu yangu, nisikudanganye.
Mawazo hapo kwa mkewe.
Yani Miran, nisikudanganye baba, hata ingekuwa mimi ungenipoteza baba yangu. Usitanie. Yani umwe baba yangu ukae na mie, hiyo haijalishi.
Lakini sasa ndo hana ushahidi kama kweli.
Kila siku naambia nataka umue babangu, leo ameanguka miguuni mwako nitakuelewa.
Lakini naye na Rehan angejiongeza, mtu amuue pale pale kwetu kumsukuma.
Ndio hiyo sasa, alimwambia kwa sababu yule bwana alikuja pale nyumbani kwao kumleta yule shahidi, unakumbuka eh? Akamwambia ukirudi tena hapa nitakuua. Umenielewa eh? Kwa hiyo alirudi.
Na ndio maana na ndio hicho ambacho nasema kwamba Mirani kinachomponza ni kuzungumza kwamba lazima nitamuua, lazima.
Mdomo unaponza kichwa. Ndio hiyo kisikia habari. Ndio shida ndio hiyo hapo sasa, ndio alipata bwana Mirani. Ila yeye hana makosa na wala hahusiki. Sasa bwana, likatokea jambo pale hospitali. Mgonjwa anataka damu.
Wazito.
Ehe.
Sasa ndio nani hapo Rehani asema acha nikatoe, azifanani.
Nani wa kutoa damu? Damu hazifanani watu wote pale. Maana yule nesi ataja hana nani, kaambia anatakiwa mtu mwenye B positive. Kasema pale pale mwenye B positive ndio atolewe damu huyu bwana aekewe damu.
Nani anayo?
Wakaanza kupiga simu. Fira huyu Azal kapiga kwake, Azat kaka kwake, kila mtu apiga simu, babu kwake, waje pale B positive.
Babu kwake.
Miran akawa anasikia tu zile habari. Kwa hiyo ikabidi tu aende akatolee damu. Miran Aslan Bey kamtolea damu mtu anataka kumuua.
Ndipo hapo itabidi ajiulize Rehani kama alitaka kumuua tena zaje anamtolea na damu.
Ndio hapo sasa.
Alafu kingine kwa nini zinafanana?
Kwa bahati mbaya yule bwana akaenda kutoa damu kaandika jina la uongo.
Kachemka hapo.
Kaandika jina la uongo, kwa hiyo katoa damu, yule bwana kaenda kuwekewa damu, damu yake Miran Aslan Bey imetolewa, kaekewa bwana Azal, lakini kaandika jina la nini?
Na uongo.
La uongo. Sasa itajulikana nani kama ndo katoa damu? Na bibi akisikia kule mtihani.
Sasa hapo ndo kakosea.
Lakini sasa wakati mambo yote yanaendelea, babu anachanganyikiwa, mtu wa kutoa damu hajapatikana, japokuwa Miran kaenda kutoa damu kwa siri, wenyewe hawajui. Babu kapagawa, ikabisa atafute mtu wa kumwekea lawama. Nani? Twende tukamsikie.
Nani?
Kama usije kumgusa mtoto wangu.
Ni mtoto wako. Mtoto wangu yuko kwenye chumba cha upasuaji. Ondokeni hapa.
Mama, twende.
Wewe ndio mwenye makosa. Ulichagua kukaa na ule mjinga badala ya familia yako. Baba yako alikuomba sana. Tena usijifanye unalia, kwa maana wewe ndio chanzo cha haya yote. Baada ya kusikia kuwa mlishambuliwa na wale vijana, baba yako alizimia.
Babu, inatosha.
Haitoshi. Wewe ndio chanzo cha kila kitu. Wewe ndio chanzo cha haya yote.
Inatosha jamani, inatosha sasa.
Baba, tafadhali nakuomba sana. Kumbuka sisi wote letu moja. Hautakiwi kugombana mbele za watu. Tunatakiwa kuwa wamoja.
Toka hapa. Sitaki kukuona tena. Wewe mtoto una mkosi kila siku. Haya, ondoka hapa haraka sana. Ondoka!
Miran, Miran, subiri kwanza.
Siwezi kwenda popote, siwezi. Yangu. Hakuna mtu atakayenifukuza kabla ya baba yangu hajafumbua macho yake hapa hospitalini. Kama akiamka na akasema niondoke, basi nitaondoka, la sivyo hakuna atakayenifukuza.
Kwanza anamzuia babu yake asimpige kibao tena kwa confidence.
Kamcharukia. Kamcharukia.
Kamcharukia kweli kweli pale hospitali, na mwisho wa siku akamwacha. Wakatoka nje. Kutoka nje namuona bwana Azad Shador anachukua pointi pale, kamkumbatia Rehan. Anampa pole.
Mirani anaona we hatari, twende tukawapate.
Nini? Mbona unapenda ugomvi? Ondoka, ondoka Miran, ondoka.
Usinifukuze Reyhan, siwezi kuondoka hapa, na unajua siwezi kwenda popote bila wewe.
Sitaki kukuona tena. Kwa nini unapenda kufanya mambo yawe magumu? Ondoka.
Usiniangalie hivyo, nakuomba. Siwezi kukubali kuendelea kuumia. Hapa nilipo moyo wangu unauma sana, sio siri. Naomba unisikilize, nisikilize vizuri Reyhan.
Baba yangu anasema mioyo ya vijana inashindwa kupenda kwa sababu inabeba vitu ambavyo havina maana kwao. Ulisema haujui maana ya kupenda, uliniomba nikufundishe kupenda. Nilipambana sana juu ya hili Miran, nilipambana sana, lakini wewe haukutaka kujifunza jinsi ya kupenda. Kumbuka kuwa moyo wako ulikuwa na mzigo mzito, lakini bado hukutaka kuupa nafasi nyingine. Baba yangu akifa, sio mimi tu, bali hata wewe utakuwa umekufa Miran. Ya moyo wangu utakufa ndani ya moyo wangu pia. Nenda, ondoka.
Wangu.
Ndio basi tena.
Oh, hivyo tena eh? Bendera ya pepea, shilingi ya ng'ara ng'ara, shilingi yo ng'ara. Mira ni bai. Ni bwana. Hiyo.
Naam, haya ndo mambo ya Revenge yanavyozidi kupamba moto katika tamthilia yako pendwa hii kabisa, lakini make sure una subscribe na kisha kubonyeza hiyo alama ya kengele ili usipitwe na episode inayofuata kupitia hapa hapa Hengetv. Mimi ni Ima the Lightweight Man. Bye bye.